Matumaini yangu ni kwamba ima ni wewe au ndugu jamaa na marafiki ushawahi kusikia wakisema kwamba aliambiwa na shida ya kwenye kizazi, ana tatizo kwenye kizazi, ima ni mwanamke au mwanaume, ana changamoto kwenye kizazi, ndo maana anashindwa kupata mtoto. Hii mbele yetu tunaiona hapa ni lishe mahususi, tiba kabambe kwa wanawake na wanaume wenye changamoto ya matatizo ya kizazi, kuanzia steji ya kwanza mpaka steji ya mwisho. Kama kizazi kiwa kimepinda, kimekunjika, kizazi kimeziba, yani njia zote. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanasumbua tatizo la kizazi, kuna ndugu yako ushakumsikia anataja neno kizazi kina shida, changamoto ya kizazi, mwanamke au mwanaume, mwambie awasiliane na sisi aweze kupata huduma bora iliyoleta matokeo kwa watu wengi kabla ya kuja kutangazwa. Shida ya kizazi imepata utatuzi.